Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows kutokea katika nchi ya Zambia, ukiwa ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kuelekea katika mchezo huu ni moja ya mchezo ambao watu wengi wanautazama sana, kwa sababu timu ya soka ya Simba ndiyo timu pekee ambayo imebaki katika ngazi ya vilabu ambayo inaiwakilisha Tanzania, na inapofanya vizuri basi Watanzania wote wanapata faida. Bwana, tuache Usimba, tuache Uyanga, tuache Uazamu, tuache Upolisi Tanzania. Siku ya leo kama wewe ni mdau wa soka nchini Tanzania, unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata matokeo mbele ya Red Arrows, Embu gonga like hapo chini katika sehemu ya kulike, kisha comment unaifuatilia Simba ukiwa mkoa gani, ukiwa nchi gani. Siku ya leo tunataka tuisapoti klabu ya soka ya Simba ili iweze kufanya vizuri, kwa sababu kufanya kwa Simba ndivyo nchi ya Tanzania inavyozidi kusifika katika swala la michezo. Bwana, turudi kwa kile ambacho ameweza kukisema Masau Bwire. Mara baada ya hapo tutakwambia ni nini amekisema mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji. Kupitia kwa Masau Bwire, huyu ni afisa wa habari wa klabu ya soka ya Ruvu Shooting, ameweza kuwasihi Watanzania waweze kuishangilia Simba na wawe wazalendo. Masau Bwire anasema hivi: safari ya matumaini ya Tanzania kuendelea kuwa na uwakilishi wa timu nne katika mashindano ya kimataifa inaanza leo Novemba 28, 2021 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba Sports Club dhidi ya Red Arrows ya Zambia. Ni mchezo wa mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba ikiwa timu pekee Tanzania iliyosalia katika mashindano haya ya kimataifa. Ni wasi wa Tanzania, wazalendo wenzangu, tofauti zetu tuweke kando, tuisapoti timu ya taifa letu Simba Sports Club, tuhakikishe inashinda mchezo huo kwa heshima na faida ya nchi, lakini pia faida kwetu sisi Watanzania wote. Tujitokeze kwa wingi leo, twende tukawashangilie wachezaji wa Simba, tuwatie nguvu na hamsa kuhakikisha ushindi unapatikana. Mafanikio ya Simba katika mashindano hayo ni mafanikio yetu sisi sote Watanzania, kwani yatatuwezesha sisi na timu zetu kupata ushiriki wa mashindano ya kimataifa ambao bila wao Simba kufanikiwa hatuwezi kupata uwakilishi huo. Twende kwa Mkapa leo tukawashangilie miamba wa soka Tanzania, hamsa yetu ichagize, ushindi upatikane. Itapendeza tukiwa katika vazi rasmi la timu yetu ya Watanzania Simba Sports Club, vazi jekundu, lakini pia sio mbaya ukiwa katika vazi lako ulilozoea, mfano kijani na njano, lakini kwa nguvu zako zote ukishangilia Simba, wapiganaji na watetezi wetu wa kimataifa. Mkataa kwao ni mtumwa, utumwa unatesa na kuumiza moyo, ukatae utumwa leo. Tuikubali chetu, twende kwa Mkapa tukaishangilie Simba Sports Club, ushindi upatikane na tufurahie. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Masau Bwire, afisa habari wa klabu ya soka ya Ruvu Shooting, ameweza kuwasihi Watanzania kuwa wazalendo. Sasa kwa upande wa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji anasema hivi: nawatakia mchezo mwema wapambanaji wetu wa Simba Sports Club, nikiamini kwamba tutashinda. Matokeo mazuri ya leo yataleta heshima kwa klabu, lakini pia kwa nchi, kwa kuwa Simba pekee ndiyo klabu ambayo imebaki kwenye michuano ya kimataifa kutokea Tanzania. Tunawaamini na tunajua uwezo wa kushinda mnao, Mwenyezi Mungu awatangulie. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba, akijaribu kuwasihi watu wakaisapoti Simba kwa sababu Simba wameweza kupata nafasi ya kuingiza mashabiki 35,000. Kwa hiyo Masau Bwire kupitia kwa mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji, wote wanatoa hamasa, na kwa upande wa Simba watu wengi wanaitazama kwa sababu ndio timu pekee ambayo imesalia katika mashindano ya kimataifa kutokea katika nchi ya Tanzania. Bwana, hebu dondosha maoni yako wewe kama Mtanzania, kama mzalendo, neno moja kwa Simba. Dondosha comment hapo chini, una nini cha kuambia wachezaji wa Simba kwa wale ambao watapewa nafasi ya kuanza katika first 11 ya Simba siku ya leo. Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.